Kwenye awamu ya leo ya makala ya Jicho la Sanaa tunaangazia jinsi nazi na haswa kifufu chake kinavyoweza kubadilishwa kuwa kazi za sanaa zenye thamani kubwa na zinazochochea ubunifu wa hali ya juu.
Kulingana na ukosefu wa ajira, niliamua kujiingiza kwa hii kazi ya kutengeneza doormats. Na hizi doormats tunazitengeneza kutokana na mandifu ya nazi.
Kevin Omondi ni mjasiriamali katika kaunti ya Kilifi anayeokota maganda ya nazi na kisha kuyavunja ili kutoa nyuzi na kuzitumia kutengeneza mikeka na mazulia.
Kwa hizi mat kuna hatua zenye tunachukua ili tuweze kutengeneza hii doormat. Hatua ya kwanza ni kwenda kuokota haya mandifu ya nazi, ambapo haya mandifu tunayasiaga. Tukishayasiaga ndo tunayashona kutengeneza kamba na kutengeneza hizi doormats. Sasa tukiangalia hiyo wakati wa kutengeneza, tunatengeneza sahihi sizes tatu, na measurement zetu tunatumia ni in terms of in inches. Sasa kuna ndogo ambayo ni 15 by 24 inches, kwa siku tunaweza tengeneza doormats mbili. Na kuna kama hii hapa yenye iko medium size ya 24 by 36 inches, kwa siku tunatengeneza moja. Na kuna hii kubwa ambayo ni ya 24 by 40, 48 inches, tunaitengeneza kwa siku mbili, kwa sababu ni doormat kubwa na inachukua muda kutengeneza. Sasa hizi doormats tunaziuza bei tofauti tofauti. Tunaziuza mara mbili kwa sababu wateja wetu, kuna wale wateja tunawauzia wa kutumia direct na kuna wale wateja tunawauzia ili nao wakauze at least wapate faida. Sasa kwa wateja ambao tunawauzia direct wakatumie, hii mat ndogo tunauza kwa shilingi 1000. Hii mat ambayo ni medium tunauza kwa shilingi 2000, ambapo ukiangalia kwa size hii mat moja inaingia kwa hii medium mbili, na hii kubwa tunauza kwa 3000.
Kifufu cha nazi kina matumizi mengi licha ya kuonekana kutokuwa na thamani, mara nyingi huishia kuchafua mazingira yetu, hasa ikizingatiwa kwamba hakiozi haraka ikilinganishwa na aina nyingine za taka.
Sasa tukizitengeneza, tukizigeuza doormats, tunasaidia kuzitoa katika ile hali ya uchafu na kutengeneza kitu ambacho kina thamani. Na katika hii process ya kutengeneza, kuna vijana pia wanapata ajira na inawawezesha kujikimu maisha yao. Sasa kwa sahii hii kazi tulianza mwaka wa 2017 na sahii tumekuwa na washikadau watatu ambao tunafanya nao kazi, na kuna vijana wanne ambao wameajiriwa full time yenye wanafanya hii kazi.
Kevin anatueleza kuwa mikeka iliyotengenezwa na nyuzi za nazi inadumu kwa muda mrefu na kuwa haina madhara yoyote kwa mazingira.
Hii mat iko resistant to rust, kwa kutu. Kutu ambayo tunaongelea ni kutu inaletwa na maji. Ikikuwa kwa maji kwa muda mrefu haikatiki. Na ndio maana nyuzi kama hizi ndo zinatumika kutengeneza hizi kamba zenye zinatumika kushikilia meli baharini. Nyingine tunaweza sema hizi mati zetu tunazitengeneza kwa material ambayo ni natural, yenye haina kemikali zimeadiwa. Sasa haitakuwa na effect kwa environment. Nyingine tunaweza sema hizi nyuzi wakati ukiziweka mlangoni hazi attract wadudu, zina repel wadudu. Sasa hata ukiziweka hapo kwa mlango haitakuwa umetoka umerudi unapata wadudu wako kwa hizi mat. Hazi attract wadudu, ziko na hiyo repellent. Another one, hizi mats pia kuzitumia ni rahisi kwa sababu zikinyeshewa, kwa mfano zikinyeshewa unaweza ichukua na ukaianika, alafu ile maji ikakauka tena ukaitumia tena. Sasa matumizi yake kulingana na matumizi na maintenance iko chini.
Ungana nami wakati ujao tunapoangazia zaidi sanaa na ubunifu katika kipindi chetu. Hili limekuwa Jicho la Sanaa na mimi ni Paul Monio.